Joe Mettle jina lake kamili ni Joseph Oscar Mettle ambaye wengi wanamfahamu kama Joe Mettle. Ni mwimbaji kutoka nchini Ghana, ni mwimbaji wa Injili na mwandishi pia wa nyimbo hizo, akiwa amezaliwa tarehe 5 mwaka 1981 mwezi Julai. Alizaliwa na Bi Florence Ado, huku mume wa Bi Florence akiwa ni Manuel Mettle na ndiye baba pia mzazi wa huyu bwana, na amezaliwa akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 6 wa familia hii. Joe alianza masomo yake katika shule ya ukumbusho ya Richard Akwei na baadaye akahamia shule ya msingi ya Kade ambako alikaa takriban mwaka mmoja kabla kurejea tena Accra nchini Ghana katika shule ya St. Michael's and All Angels. Aliendelea na shule ya upili ya Korie Gono na kupata cheti chake cha shule ya upili kutoka His Majesty Academy. Joe Mettle ni mhitimu wa Accra Academy. Kabla ya His Majesty Academy, alisomea usanifu katika shule ya kisasa ya uandishi, kisha alihudhuria chuo kikuu cha Pentecoste, chuo kikuu cha kibinafsi cha Kikristo kilichoko Sowutuom huko Accra nchini Ghana. Katika siku zake za mwanzo za uimbaji na kutoa huduma pia, alifanya kazi kama mwimbaji msaidizi ama tunaita back vocal wa wasanii wengine wa Injili nchini Ghana, akiwemo Cindy Thompson na marehemu pia Dan Nettey pamoja na mchungaji Tom Bright Davis. Joe alikuwa mwimbaji mkuu wa kikundi cha asili cha muziki wa kitamaduni Soul Winners. Alishinda tuzo ya msanii bora wa mwaka, msanii wa Injili wa mwaka na msanii bora wa kiume na mwimbaji pia wa mwaka kwenye tuzo za muziki za Vodafone Ghana VGMA za mwaka 2017. Tuzo yake ya msanii bora wa mwaka ilichukuliwa kuwa ya kihistoria nchini humo, kwani alikuwa msanii wa kwanza wa Injili kushinda katika kitengo hiki tangu kubuniwa kwa tuzo hizo. Joe pia ameshinda zaidi ya tuzo 10 za ndani na nje pia kwa upande wa kimataifa. Ameshinda tuzo kadhaa, tuzo za tasnia ya Injili, tuzo za Injili za Afrika huko Uingereza, pamoja na tuzo za Injili za CCML za nchini Ghana, bila kusahau tuzo za Bez na tuzo pia za Riga huko nchini Afrika Kusini. Joe ameshiriki kwenye kipindi maarufu cha televisheni cha shirika la utangazaji la Afrika Kusini kiitwacho Gospel Classic, ambacho pia kilimfanya atangazike vizuri zaidi Afrika Kusini na Afrika pia. Tuzo ziliendelea kumiminika kwa mwimbaji huyu, akishinda tuzo ya mwimbaji bora wa kiume wa Injili katika tuzo za Injili za Trumpet zilizofanyika Afrika Kusini. Ana nyimbo nyingi sana ambazo zilivuma kweli kweli, zikiwemo Mehia wo Yesu, iko pia Nyira, Medowo, Mensuro, Turning Around na Yesu Adi Nkunim, ikiwa na maana Kristo ni mshindi wangu. Moja ya nyimbo ambazo zinahusishwa na yeye moja kwa moja ambazo pia zilimshinda uteuzi katika tuzo za VGMA 2017 inaitwa Owanwani, ikiwa na maana Mungu wa maajabu. Huyu bwana mpaka hivi sasa ana albamu 6 kwenye upande wa muziki wa Injili. Joe pia ni meneja wa Reverb Studios ambao ni studio ya mazoezi ya kurekodia huko Accra nchini Ghana. Kampuni hii hutoa ukodishaji wa vifaa vya muziki pamoja pia na muziki wa uuzaji, usimamizi wa wasanii na huduma pia za ushauri. Upande wa maisha yake binafsi, Joe Mettle ana mke ambaye alimuoa Agosti 2023 anayefahamika kama Salome Selassie Dzisa. Ndoa yao ya Agosti 13 mwaka 2020 ilifuatiwa na sherehe kubwa kwelikweli ambayo ilifanyika huko Tema nchini Ghana tarehe 15 mwezi huo huo Agosti mwaka 2020. Huyo ndo Joe Mettle, mwanamuziki mashuhuri kutoka nchini Ghana wa muziki wa Injili ambaye hii leo tulimwangazia kwenye profile ya The Spirit.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.